Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Eusebio Kyando, Jimbo la Njombe, waheshimiwa mapadre, mabati wenzangu na nyote taifa la Mungu, nitoe neno fupi tu la shukurani kwenu nyinyi wote kwa kufika kushiriki adhimisho la misa takatifu, lakini pia kumsindikiza na kumzika baba yetu Bruno Haule. Kwa namna pekee napenda kumshukuru sana Mhashamu Askofu Mkuu Damian Deus Dalu kwa adhimisho la misa takatifu, lakini pia kwa uwepo wake mara zote katika matukio haya, kwani anatupa faraja sisi wana kanisa mahalia. Asante sana Baba Askofu, na tunatakia nguvu na afya njema ili kusudi uendelee kututumikia. Asante sana Baba Kyando kwa kuja kushiriki adhimisho la misa hili na hasa kwa kumzika baba yetu Bruno. Asante sana. Nashukuru maabate wenzangu, Abate Pambo kutoka Mvimwa, Abate Manuel Mlilo kutoka Peramiho na abate mstaafu ambao daima pia wanatupa neno la faraja kwa uwepo wao, lakini pia hata kwa matashi yao mbalimbali kwa nyakati mbalimbali. Asanteni sana nyinyi pamoja na wawakilishi mliofika katika adhimisho hili la misa hii ya mazishi ya ndugu yetu Bruno. Niwashukuru kwa namna pekee wazazi au wanafamilia ambao mlimtoa ndugu yenu kuja katika wito huu wa utawa, lakini pia akaendelezwa katika wito wa upadre. Ametumikia kanisa vizuri kama tulivyosikia katika tanzia na mahubiri. Basi tuendelee kumwombea kama mwanafamilia alivyosema, mwanadamu si mkamilifu, ana mapungufu hapo na pale. Tumwombee ili yale ambayo hakufanya vizuri Mungu amtakase na kumweka mahali pema mbinguni. Nawashukuru mapadri wote mliofika hapa, nawashukuru wakuu wa mashirika, nawashukuru watawa wote wa kike na wa kiume, nawashukuru wanakwaya, nawashukuru waliotengenezea nyumba hii pamoja na kumstiri ndugu yetu. Nawashukuru wablati, kila mmoja aliyefika kwa ajili ya tukio hili. Asanteni sana, asanteni sana wanafunzi na kila mmoja wetu. Kwetu sisi mapadre tumepata neno la kutosha au fundisho kutoka kwa mwenzetu, lakini pamoja na hilo au pamoja na hayo basi tujitunze ili kusudi tuweze kufaa zaidi. Tukumbushane pale ambapo afya zinayumba ili kusudi tuweze kufaa zaidi, tufanye vizuri, tuwe na nguvu zaidi na tusikilizane, lakini pia tujitunze ili kusudi tuweze kufanya kazi vizuri tukiwa na afya njema zaidi. Asanteni sana, nawatakia kila la heri na safari njema mnaoondoka hapa kwetu. Asanteni sana.